Precious servants of our Lord Jesus Christ.
Watumishi wa Mungu katika Yesu Kristo.
Let me tell you one moment.
Ngoja nikwambie juu ya wakati fulani.
It was years ago.
Ilikuwa miaka kadhaa iliyopita.
Already God had started showing me many things.
Yaani hapo tayari Mungu ataanza kunionyesha vitu vingi.
That time I was shown a demon.
Sasa wakati huo nilionyeshwa pepo.
It was a very short man
Yaani kulikuwa ni mfupi mtu, lakini alikuwa na masikio marefu.
with long ears. That man said he's cutting the hair of the mermaids.
Sasa yule akaniambia kwamba anakata nywele za nguva.
He was very short like this.
Yaani alikuwa ni mfupi namna hii.
I heard they were calling him Bob.
Mimi kana shangaa wanamuita Bob.
I knew it is a demon.
Lakini kana najua huyu ni pepo.
He was cutting the hair of the mermaids.
Alikuwa anakata yeye ndio nywele za wale nguva.
I saw that demon.
Nikamwona yule pepo.
So when he was cutting the hair,
Sasa alipokuwa anakata zile nywele zao,
God showed me one other person who came.
Mungu akanionyesha mtu mwingine aliyekuja.
He was looking for wealth.
Alikuwa anatafuta utajiri.
And when he went to the kingdom of darkness,
Sasa alipoenda katika ufalme wa giza,
they told him to talk to that small demon.
wakamwambia hebu zungumza na hicho kipepo kidogo.
The demon gave him the money.
Yule pepo akampatia pesa, na jinsi walivyompatia pesa, walimwambia sisi tumekupatia,
And how they gave him the money? They told him, we have given you. But nothing they put in his hand.
lakini hakuna kitu alichompatia mikononi mwake.
But when he talked to the demon
Lakini alipozungumza sasa na yule pepo, na alipomwambia kwamba tayari wameshampa, akatoka.
and said they have given him, he came out. He was told to go to another place to explain to him what they have given him.
Akaambiwa aende sehemu nyingine. Yaani akapata kuelezea kile ambacho tayari wamempatia.
When he went to another place, he was told that demon you have seen is called Bob.
Alipoenda sehemu nyingine, akaambiwa yule pepo uliyemuona yule anaitwa Bobu, anakataga nywele za nguva.
He cuts the hair of the mermaids. He's in charge of all the hair they cut off.
Yaani yeye ndio yupo katika usimamizi wa nywele zote wanazokata.
And they told him that demon Bob,
Wakasema sasa yule pepo Bobu yule
they are giving you his wisdom.
anakupatia wewe hekima yake.
Wisdom of the demon Bob.
Yaani hekima ya yule pepo Bobu.
And they told him, because you have made that demon Bob,
Wakamwambia sasa kwa sababu umekutana na huyo Bobu,
you are going to go back in your country.
utarudi sasa kwenye nchi yako, alafu utatengeneza kiwanda, alafu utaanza kutengeneza mawigi,
You'll make a factory. You are going to make weaves. You'll call the name Short Bob.
alafu utaandika jina Short Bob,
It will be the blessings of that short demon called Bob.
na itakuwa kwa ajili ya huyo pepo mdogo anaitwa Bob.
Have you heard of that weave called Short Bob?
Hujawahi kuona hizo nywele zinazoitwa Short Bob?
That is where it comes from.
Huko ndio inapotokea sasa.
People don't know why it is called Short Bob.
Watu hawaelewi kwa nini inaitwa Short Bob.
It is that demon Bob.
Ni yule pepo Bobu.
Very, very short.
Yaani ni kafupi kweli kweli.
When I say short, you may think like maybe a boy of like 6 years.
Ninaposema mfupi, yeye unaweza kusema kana kwamba mtoto wa miaka 6 hivi.
No.
Hapana.
I'm talking as short as an orange you can put on the ground.
Yaani namzungumza kifupi. Yaani kama vile kichungu unachoweza kukiweka hapo chini.
Very short, you can step on something.
Yaani ni mdogo unaweza kumkanyaga hivi.
That's the shortness I'm talking about.
Yaani hicho ndio kiufupi ninavyozungumzia hapo.
It's a demon.
Yaani lakini huyu ni pepo.
So, all of those things from darkness, Satan has proof they are his.
Sasa hivyo vitu vyote katika giza, shetani ana ushahidi kwamba ni vya kwake.
So that demon Short Bob,
Sasa huyo pepo Bobu
it is given the blessings of that demon Bob,
anaweza kutoa baraka kwa ajili ya hivyo vitu ambavyo vinaitwa short bob.
who is short.
Nani ambaye ni mfupi?
So precious servants of our Lord Jesus Christ,
Sasa watumishi wa Mungu katika Yesu Kristo, unapokutana na hizi nywele,
when you see these weaves, and you see every weave has a word, darling.
lakini ukiona hizi nywele zina jina zinaitwa darling.
That word darling is a message from Satan
Ile jina sasa darling ule ni ujumbe kutoka kwa shetani kukwambia kwamba ununue ile nywele.
telling you buying the weave that he's sending you a message from his darling, sending to the darling.
Yaani anakutumia huo ujumbe kutoka kwa huyo darling kwako wewe.
So when you buy it, you are taking it home.
Yaani kwa hiyo wewe unaponunua ni kwamba vile unajirudisha nyumbani.
Satan believes when you read that word darling,
Shetani anaamini kwamba unaposoma lile jina darling,
for him he knows he's sending you a love letter.
yaani kwake yeye anaona kama anakutumia barua ya upendo.
And after you put on the weave,
Sasa pale unapokuwa umeweka zile nywele, wale mapepo akikutazama wanaona huyu ni mpendo wa shetani.
the demons, when they see you, they see the beloved of Satan. They see you like an angel of Satan.
Yaani wanakuona kama vile ni malaika wa shetani.
That's why those weaves have the word darling and angel.
Ndio maana unaona hizo nywele zina jina la darling pamoja na maangel.
It is not a mistake.
Yaani si kana kwamba kwa makosa.
If you want to know what I'm telling you is true,
Yaani kama unataka kuona kama hichi nakwambia ni kweli,
look for any of those factories who make those weaves.
nenda katafute viwanda vyao.
Go and look at their poster.
Hebu nenda kaangalia vile mabango yao.
You will see a very big word, darling,
Utaona bango moja Linaandikwa darling.
Then you'll see another small picture.
Alafu utaona kipicha kidogo dogo.
That picture is of a demon.
Sasa kile kipicha kidogo ni cha pepo.
For you, you'll think someone just sat down and started thinking how I can make weaves.
Sasa wewe unaweza kawaza kana kwamba mimi mtu ambaye nimekaa hapa.
No.
Hapana.
That knowledge they get from the kingdom of darkness.
Hiyo hekima ya kutengeneza hizo nywele walizipata katika ufalme wa giza.
Because when you put on that weave,
Kwa sababu unapoweka hizo nywele ni kwamba unamwambia Mungu kana kwamba hajui kukuumba vyema.
it means you are telling God that he doesn't know how to create. You are telling him, you'd have given me hair like this weave.
Yaani unamwambia Mungu ni heri ungenipa nywele za namna hii.
That's what it means.
Yaani hiyo ndo maana yake.
Even when you are busy praying,
Hata kama ukiwa uko busy unaomba, yaani mapepo yako pale yanakuangalia, yanakuangalia unaomba, lakini una kitu ambacho ni miliki yao.
the demons are there seeing. You are praying, but you have what belongs to them. Let me tell you a secret.
Nikwambie siri moja.
The weave, before you buy it,
Zile nywele bandia kabla hujazinunua,
you make an agreement with it in your soul.
yaani unafanya makubaliano nayo katika nafsi yako.
There is a process for you to get that weave.
Yaani kuna mpangilio mpaka uweze kupokea zile nywele.
There are so many weaves.
Yaani kuna nywele ziko nyingi sana bandia,
There is a reason why you choose that particular one.
lakini kuna sababu kwa nini unaikimbilia ile moja.
When you go to the shop, they show you many weaves.
Unapoenda dukani, wanakuonyesha kuna nywele za aina nyingi, wanakwambia hebu chagua moja hapo.
They tell you choose one. As you look at them, there is one where you get a connection with.
Sasa unapokuwa unaziangalia, kuna moja ambayo ukiangalia unapata muunganiko.
That's when you say, give me that.
Sasa ndio maana unasema hebu nipe hizi hapa.
The demon recognizes that you have got a connection with it.
Yaani pepo anajua kwamba wewe umejiungamanisha, umepata muunganiko.
That is what Satan reminds you
Ndio maana shetani anakukumbusha kwamba utakapoondoka katika mwili huu,
when you leave this body. He reminds you, you chose that weave out of many.
atakukumbusha kwamba ulichagua katika vitu vyake, kana kwamba wewe ulivipenda.
It means you loved it. There were many, you chose it.
Yaani vilikuwa vingi, lakini wewe ndio uliyechagua.
It means you loved it.
Kumaanisha kwamba ulipenda, ulifanya maamuzi yako mwenyewe.
You made your choice. So, precious servants of our Lord Jesus Christ, before you put on the weave,
Kwa watumishi wa Mungu katika Yesu Kristo, yaani kabla haujaweka hizo nywele bandia, unaona, unatamani, unajiuliza ndani yako, hivi kweli Mungu anataka mimi niwe na hivi?
you see, you admire, you ask in yourself, does really God want it? The very process Eve went through to sin,
Yaani ile mpangilio mzima mpaka unaenda kutenda dhambi, aliona na akatamani.
she saw and admired. You also see and admire
Na wewe pia unaona na kutamani kama Eva, kabla hata hujanunua kile kitu.
before you buy that weave. And you decide in you, this is the weave you'll buy.
Alafu ndo unafanya maamuzi, hizi ndio nywele bandia nitanunua.
You start to look for the money.
Utaanza kutafuta hela.
Precious servants of our Lord Jesus Christ, Satan knows if you go to the shrine
Watumishi wa Mungu katika Yesu Kristo, shetani anajua kwamba ukienda katika sehemu ya kuabudu ya shetani na akakupatia mfupa,
and they give you a bone that tie the bone on yourself,
watakuwekea mfupa ndani yako,
everybody will see you are from the shrine.
watu wote watajua kabisa wewe kwamba ni miongoni mwao.
Satan prepares something
Shetani huwa anaandaa kitu ambacho kinaonekana vizuri,
which looks beautiful, but does the same ritual like the bone.
lakini kinafanya vile vile kama ibada inavyofanywa katika ule mfupa, alafu unajiwekea wewe mwenyewe,
And you put it on yourself, but it has the same meaning in darkness like the bone.
lakini ina maana ile ile kama ule mfupa.
So, precious servants of our Lord Jesus Christ,
Kwa watumishi wa Mungu katika Yesu Kristo,
you may not know how that weave affects you.
yaani unaweza kuwa huoni jinsi gani inavyokusumbua zile nywele bandia.
Satan deceives that when you put on, you look beautiful,
Shetani anakudanganya utakapoweka hizo nywele unaonekana ni vizuri,
but the effect of that weave is to your soul.
lakini matokeo ya nywele zile bandia ni kwa ajili ya nafsi yako.
The effect is not on this body.
Yaani haya matokeo mabaya hayatokei katika mwili wako.
If there was a camera in the salon
Yaani kama kuna kamera pale saluni na ukajiangalia mwenyewe jinsi gani ulivyoingia, namna unavyotembea, namna ulivyoonekana kabla haujaweka zile nywele bandia,
and you look at yourself, how you enter, how you walk, how you look before you put on the weave, and how you walk coming out,
na namna unavyotembea, unavyotoka, yaani utaona ni watu wawili tofauti.
the two people are different. This is what happens.
Hivyo ndivyo kinachotokea sasa.
If they had put a camera on the salon,
Yaani kama wataweka kamera saluni, yaani ukiwa unaingia unakuwa na zile nywele zako bandia kwenye mfuko, unaingia pale saluni, unakaa chini, wanakuweka zile nywele bandia.
when you are coming, you have your weave in the bag. You enter the salon, you sit down, they put on you the weave. After they put it on you, you go into the mirror.
Baada ya kukuwekea, unaanza kujiangalia kwenye kioo, unajiangalia mwenyewe, unajiona kwamba ni mzuri.
You look at yourself. You see you are so beautiful. Now when you see you are beautiful, you start to discover that you need an earring to match this weave.
Sasa unapojiona kwamba ni mzuri, yaani unaanza kugundua kwamba unahitaji hereni za kuweza na kila nywele.
You start to wonder how you forgot about the earring,
Yaani unaanza kuwaza, hivi nimesahau kuhusiana na hereni ambazo zinaweza kuendana na nywele hizi.
which will match the weave. And then you realize you need some makeup
Alafu utaanza kugundua unahitaji kuweza kupaka vitu ambavyo vinaweza kulingana na nywele zako.
to match the weave. You realize you even need another dress.
Yaani utaanza kugundua kwamba hapa inabidi nivae gauni la namna hii.
And also you realize you need a walking style to match how you look like.
Alafu pia utaanza kugundua unahitaji namna ya kutembea ili mradi uweze kumechisha vile ulivyo.
Because when you are moving on the road, you know now all people are looking at this weave.
Kwa sababu unapotembea katika barabara, yaani sasa utagundua kana kwamba watu wanatazama nywele zako.
So inside of you, you start to plan.
Sasa ndani yako unaanza kupangilia.
If people are looking at my weave, I should also walk a way that matches with the weave.
Sasa kama watu wanaangalia hizi nywele zangu, sasa inabidi nitembee vile namna kama vinavyomechisha nywele zangu.
The devil is taking your heart slowly.
Yaani shetani anachukua moyo wako taratibu.
So when you go back home with the weave,
Sasa unaporudi nyumbani na zile nywele bandia
now you want to walk in a style to match with the weave.
na unataka sasa kutembea namna vile nywele zako zilivyo,
You believe now you are beautiful more because of the weave.
sasa unaanza kujiona yani ni mzuri kwa sababu ya nywele zako zile.
You don't know Satan is now making you his soldier
Yaani hujui kwamba shetani anakufanya wewe kuwa ndiye askari wake, kukutumia kama sehemu ya kupigana na watoto wa Mungu.
to use you to fight the people of God. And then you realize maybe you need a high-heeled shoe
Alafu unagundua labda unahitaji viatu virefu sasa, ili mradi ukatembee kama wale walimwende.
to walk like a modern lady. You don't know the origin of the high-heeled shoe.
Yaani hujui desturi kana kwamba imetokea wapi viatu virefu.
The high-heeled shoe is from the kingdom of darkness.
Yaani viatu virefu vimetokana na ufalme wa giza.
In the kingdom of darkness, Satan wants his kingdom to come on earth.
Katika ufalme wa giza, shetani anataka ufalme wake uje hapa duniani.
His will be done on earth as it is in heaven.
Yaani mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama huko chini.
Because even God wants his kingdom to come on earth,
Kwa sababu hata Mungu pia anataka ufalme wake uje hapa duniani.
his will be done on earth as it is in heaven.
Mapenzi yake yafanyike hapa duniani kama kule mbinguni.
In heaven there's a kingdom of light.
Kule mbinguni kuna ufalme wa nuru.
That's why God sends Christ the Son, who is the light.
Ndio maana Mungu amemtuma Kristo ambaye ndiye nuru.
Even Satan, in the kingdom of darkness, the demons, Baphomet,
Hata shetani katika ufalme wa giza, mapepo ambao ni mmoja hapa anaitwa Baphomet,
he walked with a leg which is like a cow down.
anatembea na miguu kama ng'ombe hivi.
Satan wants you to walk like that.
Sasa shetani anataka utembee hivyo.
There is no way he can tell you walk like that.
Yaani kwa namna yoyote hawezi kukwambia eti tembea hivi.
So he makes you the high heels
Sasa anakutengenezea viatu virefu ili mradi na uweze kutembea huko na chechemea, ili mradi miguu yako ifanane na yule ng'ombe.
so that you walk like this. So the leg is like for a cow. So for you bring your high heels
Sasa kwa wewe unaivaa viatu virefu na unatembea namna hii,
and you walk like this, and then you think you are very beautiful.
alafu unajiona eti ni mzuri kweli, wakati mashetani akikuangalia,
When the demons look at you, they see you want to walk like Baphomet, who has the feet like for a cow.
yaani wanakuona yani kama unataka kutembea kama pepo Baphomet, kama vile yule pepo mwenye miguu kama ng'ombe, lakini wewe unajiona ni mzuri, yaani hujui kana kwamba inavyokuwa.
But for you think you are so beautiful. You don't know where it has come from. Precious servants of our Lord Jesus Christ, this is what happens.
Watumishi wa Mungu katika Yesu Kristo, hiki ndicho kinaendelea katika ufalme wa nuru.
In the kingdom of light, God prepares his soldier.
Mungu anawaandaa maaskari wake, anakupatia kifuniko cha kichwa,
They give you the helmet of salvation. They give you the word of God, the sword.
anakupatia neno la Mungu ambaye ni upanga,
They give you the faith, the shield, the faith.
anakupatia ngao ya imani, anakupa mkanda wa kweli,
They give you the belt of truth. And they give you the shoes, the gospel of peace.
anakupatia pia miguu ya injili ya amani.
You have heard about that, the gospel of peace, the shoes?
Simshawahi kusikia kuhusiana na hicho kitu.
So that when you fight, you have no connection to the world.
Sasa unapokwenda kupambana, yani huna ule muunganiko na dunia.
You are with the gospel of peace.
Yani wewe tayari miguu yako ina injili ya kweli.
Then you are a soldier in the kingdom of light.
Wewe ni askari katika ufalme wa nuru.
They have given you the sword which cuts the enemy.
Wamekupa upanga ambao unakata adui yako.
So you know now I have the spiritual covering
Sasa hivi sasa unajua una ile kifuniko ndani yako cha kiroho cha kwa ajili ya vita.
for battle. Then in also the kingdom of darkness,
Sasa pia katika ufalme wa giza
they are preparing also their fighter
wanaandaa pia wapambanaji wao kwenda kupambana pamoja na wewe.
to come and fight you. Also their fighter,
Na wale pia katika wapambanaji wao,
his work is to come with a sword and slay.
huyo pia anakuja na upanga kuja kukata.
How many know that to slay is to use a sword to slay?
Wangapi mnajua kama kurusha hivi mkono ni kama kukata?
Do you know that to slay is to cut?
So in the kingdom of darkness, they prepare a slay queen.
Sasa katika ufalme wa giza wanaandaa kitu kinachoitwa slay queen.
Slay queens means a queen who is a queen in cutting.
Yaani wanamwandaa huyu mwanamke wanayemwita slay queen kana kwamba ni mtu wa kukata.
So to slay is to cut.
Kurusha ni kukata.
So they make a slay queen.
Wanamtengeneza huyu slay malikia,
They give him the garment of Satan.
wanampa ili vazi la shetani.
Because Satan is the father of liars,
Kwa sababu shetani ni baba wa uongo,
they dress this person with lies.
wanamvika huyu mtu na uongo.
Everything on the person is a lie.
Yaani kila kitu katika mwili wake ni uongo.
The nails are plastic.
Kucha zote ni plastiki, nywele nyenyewe nazo plastiki.
The hair is plastic weave. Everything here they have just put on.
Yaani kila kitu hapa alichokiweka kinapotea.
Everything, they put makeup.
Kila kitu katika mapambo.
Makeup means what people have made up.
Yaani haya mapambo maana yake ni vitu ambavyo watu walizotengeneza.
He's dressed with a lie
Yaani anavikwa uongo.
and has the high heels to walk like Baphomet.
Alafu anakuwa na hivi viatu virefu kutembea kama Baphomet.
He's the soldier they are prepared.
Huyo ndio mpambanaji wanayemwandaa.
Now for you, when you are moving, you think the soldier of Satan, you are going to find someone with a spear
Sasa wewe unapokuwa unatembea, yaani unaweza kawaza kana kwamba anakuja kupambana yeye na mkuki, kana kwamba anakuja na ngao yake hivi, kana kwamba anaweka vitu kwa vichawi.
and a shield and put more things of a shrine. Satan has prepared a slave queen.
Yaani shetani kamtengeneza huyo slay malakia.
She comes, maybe she's going to sing as a musician.
Yaani anaweza akaja akawa ni mwimbaji.
And when she's going to sing, she starts by saying, kill them, murder them.
Sasa anapoenda kuimba anaanza kwa kusema waue hao, wateketeze hao.
Have you heard songs which starts by those words, kill them?
Yaani hujawahi kusikia hizo nyimbo?
Have you ever heard of that?
Haujawahi kusikia nyimbo zinasema waue?
They are talking of killing the souls.
Ni kwamba wanaua roho za watu.
They are talking of killing the souls.
Yaani wanazungumzia kuua nafsi za watu.
You hear that?
Si ushawahi kusikia?
It is souls.
Ni hizo nafsi.
Sometimes they give themselves names of animals.
Saa nyingine wanajipatia majina ya wanyama.
Tiger, lion, chameleon.
Yaani anajiita mitaiga, anajiita simba, anajiita yeye ni
Kinyonga.
They are animals to your soul.
kinyonga. Kuna wanyama ambao ni kwa ajili ya nafsi yako.
They are telling you they are dangerous to your soul.
Yaani wanajaribu kukuambia kwamba ni hatari kwa ajili ya nafsi yako.
They are telling you they are not humans to you.
Wanajaribu kukuambia kwamba wao sio wanadamu kwako.
They are trying to tell you we are not like you, they are animals to you.
Wanachotaka kukuambia ni kwamba wao sio kama wanadamu kama wewe.
Others call themselves venom.
Wengine wanajiona wanajiita sumu.
Others call themselves a snake.
Wengine wanajiita nyoka.
And to improve that on them,
Sasa ili mradi akapata kuweza kuongeza,
Satan has prepared some other things to use.
shetani ameandaa vitu vingine vya kutumia.
Very expensive perfumes.
Yaani kuna marashi ya gharama.
And you find a perfume called snake.
Unakutana na marashi yanaitwa nyoka.
Perfume called venom.
Nyingine perfume zinaitwa venom.
Haven't you heard of those perfumes?
Hamjawahi kusikia hizo perfume kweli?
Demon.
Yaani zinaitwa demon.
Have you heard of those perfumes?
Haujawahi kusikia hizo perfume?
I believe you have heard of them.
Mimi na imani kwamba ushawahi kuzisikia.
Or when you enter on the internet and you enter perfumes,
Ama ukiingia tu kwenye mtandao wako kaandika perfume, utaona kuna perfume za majina demon, nyoka, nyingine zinaitwa killer, sumu.
you will see names: demon, snake, killer, poison, especially poison. Haven't you seen a perfume called poison?
Yaani jamani, hamjawahi kuona hizo perfume zinaitwa poison kweli?
They are poison to the soul.
Yaani ni sumu katika nafsi yako.
You hear that? They are poison to the soul.
Unasikia hiyo? Yaani ni sumu katika nafsi yako.
So if, like in this place, someone who comes who believes is a slave queen,
Sasa kama mahala hapa, yaani mtu ambaye anakuja hapa anajiona yeye kama ni mwalikia slay,
she will know that whatever is on her is to take people's attention.
anajua kabisa kilichokuwepo katika mwili wake ni kumuondoa mtu katika ukamilifu.
Like now when you're listening to the word, she'll come in last
Umeona kama hivi unavyosikiliza neno, angeweza kuja hapa mwishoni kabisa, atatembea kutoka mwisho kwenda mpaka mbele, ataanza kuchukua ule umakini wa watu, atatembea hapa kwenda hapa.
and walk from the end to the front and start taking people's attention. She'll walk from here to here. And if you call her, like, for example, to give a testimony,
Yaani kwa mfano akamuita ili mradi akapata kutoa labda shuhuda,
she'll know this is the time now to send her powers to the people.
ataweza kujua kwamba huu ndio wakati wa kuachilia nguvu zangu kwa watu.
She'll come and know that now people are looking at the weave.
Atapata kujua sasa hata watu wanaanza kuangalia nywele zangu bandia,
The young girl will start to admire the makeup.
wanawake wengine ambao ni wachanga wataanza kuangalia mapambo yake.
So many people who she'll be talking to, just to make you admire.
Wengi sasa atakao kuwa akizungumza nao atakuwa anajaribu kutengeneza namna utamani, Na utakapomtamani au kumwangalia hata wale vitu vilikuwa kwenye nywele yake zinakupunguzia wewe nguvu.
And when you admire, that demon in the hair is weakening you. So don't walk by sight.
Sasa ndugu yangu, usitembee kwa macho kuona hivi, tembea kwa imani.
Walk by faith. Mind about someone's heart that loves God,
Yaani wewe angalia ule moyo wa mtu unaompenda Mungu.
not people's outside looking.
Yaani achana na hii kuangalia huku nje.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because these are plans of darkness.
Kwa sababu hii ni mipango ya giza.
Even men, you find that many times
Hata wanaume unakuta mara nyingi tu
you want to go to the salon and make a cut.
unataka kwenda saluni kukata nywele zako.
When they ask you which cut do you want,
Wakikuuliza, niambie unataka kukata nywele gani?
you say marine, as usual, marine.
Akasema, mimi nataka nikate hii staili ya marini ambayo ni denge tunasema.
You cannot ask, marine is water.
Huwezi kuelewa kana kwamba hiyo marini ni maji, jinsi gani ilivyounganikwa na nywele zako.
How is it connected to the hair? You cannot ask the person in the salon, but what is this marine and how is marine connected to my hair?
Unaweza ukaanza kushangaa hii marini nywele ya denge ina mkoneko gani?
What is the connection, water and me?
Yaani kuna muunganiko gani kati ya hayo maji na mimi?
But for you want a marine cut.
Lakini wewe binafsi unataka hiyo staili ya marini ambayo ni denge.
So, precious servants of our Lord Jesus Christ, this world is in darkness.
Sasa watumishi wa Mungu katika Yesu Kristo, dunia hii ipo katika giza.
So, Satan wants to show you what makes the body happy
Sasa shetani anataka kukuonyesha vitu vinavyofanya mwili unakuwa na furaha,
so that you don't mind about the soul.
ili mradi usijali kuhusiana na habari ya mambo ya nafsi yako.
When you are listening to music, they talk of soul music.
Pale unapokuwa unasikiliza miziki, wanazungumzia hicho kitu kinaitwa miziki ya nafsi.
They are targeting your soul.
Wanalenga kukamata nafsi yako.
Precious servants of our Lord Jesus Christ.
Watumishi wa Mungu katika Yesu Kristo,
And even so many gospel musicians,
na wanamiziki wengi wa kiinjili, wengi wao wanamtumikia shetani, yani kwa ajili ya umaarufu.
many of them are serving darkness for fame. He will sing a song, and you people, you think it's for God because you hear the word Lord.
Utaona anaimba nyimbo, alafu wewe utasema hii nyimbo ni ya Mungu kwa sababu umesikia jina Bwana.
And in the song, they'll do all the satanic symbols.
Alafu katika video yao unaona wameweka alama alama nyingi za shetani.
Even when they are presenting the song,
Yaani hata wanavyoonyesha ile nyimbo yenyewe,
they'll do all satanic rituals.
wataweza kuonyesha vitu ambavyo vinafanyika katika mambo ya ibada.
But for you, think they are singing for God.
Yaani utadhani sasa wanamwimbia kumbe Mungu.
You think they are singing for God.
Utadhani kwamba wanamwimbia Mungu eti.
They put all the worldly dances.
Wanaweka hizi hata staili za kucheza za kidunia kabisa.
They make sure the song can be played in worldly discos and clubs.
Wanachotaka ni kuhakikisha nyimbo zao zinapigwa hata kwenye maklabu huko.
So be careful.
Kwa hiyo ndugu yangu, kuwa makini.
Not all they say is gospel
Sio kila kitu anachosema ni kama ni injili inatokana na nyimbo hizo za injili.
is gospel songs. Satan knows you won't go to the disco.
Shetani anajua wewe hutaki kwenda kwenye disco kule.
He finds a way of how he can come to you.
Kwa hiyo anatafuta namna ya kuweza kukujiria wewe.
Sometimes you gather somewhere to pray.
Kwa saa nyingine unakuta wanaingia sehemu kuomba,
One day they tell you they are going to bring someone to teach the young people to dance.
alafu unashangaa wakati unafika wanakuambia tunamtuma mtu wa kufundisha kucheza.
They bring someone from the world.
Mtu ambaye unakuta ni mtu wa kidunia kabisa.
They come and teach the worldly dances.
Alafu unashangaa wanakuja kufundisha watu wacheze michezo ya kidunia kabisa.
Yet it is now the world taking over.
Na hapo sasa ndio dunia inaanza kutawala ndani.
Even the testimonies.
Yaani hata shuhuda.
I met one gentleman
Nilikutana na mtumishi mmoja, mtu mmoja akawa ananiambia
and he was telling me he went into darkness.
aliweza kuingia katika giza.
He had started going through the things of Illuminati.
Alikuwa anafanya mambo ya kiiluminati.
And then he told me how he learned it.
Akanijuza jinsi gani alivyojifunza hivyo vitu.
He told me he learned it, he had gone to a church and he was listening to testimony.
Akaniambia alifika kanisani akaanza kusikiliza shuhuda.
Someone was giving them a testimony how he had gone to Illuminati.
Yaani kuna mtu akawa anatoa shuhuda jinsi alivyojiingiza Illuminati.
And he was telling them steps by steps the things they do to join.
Sasa akawa anatoa hatua hatua mpaka alipojiunga.
So this man was recording everything.
Sasa huyu mtu kumbe alikuwa ananukuu kila kitu alichokuwa anakisema.
After he went outside there, the situation was not good.
Sasa alipotoka, sasa mambo yake yalikuwa sio sawa.
He said, but why don't I try these things the man was talking about?
Akasema sasa kwa nini nisijaribu vile vitu ambavyo nilivisikia ndugu yule anavizungumzia?
Maybe I will also get money.
Na mimi mwenyewe Nitapata tu hela.
He didn't know that the person who came to give a testimony,
Hakujua kwamba yule mtu alikuja kutoa ile shuhuda,
for him that is how he teaches people to join Illuminati.
kwake yeye ni vile ambavyo anafundisha watu namna kujiunga na Illuminati.
He comes and says, I want to give a testimony
Anakuja tu kusema jamani, mimi nataka nitoe ushuhuda jinsi gani nilivyokuwepo katika giza.
how I was in darkness. He started to teach that, you see, when you are going there,
Anasema sasa, unaona kana kwamba ukianza kwenda hivi unahitaji kufanya hiki na hiki na hiki,
you do this and this and this. And he explains so well.
na anaelekeza vizuri.
In the heart, he knows the young people, so many of them are looking for money.
Yaani katika moyo wake anajua vijana wengi wanatafuta pesa.
After he goes away to another church.
Sasa akiondoka anaenda kwenye kanisa lingine.
Then the young people, when the situation is bad out there,
Sasa vijana sasa wakipitia hali ngumu sasa
they sit alone in the house and say, but first wait.
wanasema sasa ngoja kwanza.
The man said he did this and that and got a lot of money.
Sasa yule mtu kusi alisema kwamba akifanya hivi na hivi napata hela.
So this man whom I was talking with,
Sasa huyu kijana ambaye nilikuwa nazungumza naye, kwake yeye ndivyo alivyojifunza.
for him, this is how he learned. And he ended up joining things that put him in problems.
Akajikuta mwisho wa siku akajiunga katika vitu vilivyomuingiza katika matatizo, na kujitoa ikawa ni changamoto kweli kweli.
And to get out, it was a problem. He didn't know even in church these things are taught.
Yaani hakujua hata kwenye kanisa kumbe hivi vitu vinafundishwa.
But many people didn't know the person had come to recruit.
Yaani watu wengi hawakujua hata yule mtumishi alipofika mahala pale kumbe amekuja kuongoza watu kuingia kwake.
So you have to be very careful.
Kwa unabidi uwe makini sana.
If someone says he was serving darkness
Kuna mtu kama mtu akikwambia nilikuwa natumikia kwenye ufalme wa giza na amekuja kukupatia neno la Mungu, kwanza anza kujiuliza, hiyo miaka yote alikuwa kwenye giza, je, alipata nuru kule hata aweze kuja hapa kutupatia nuru kutokana na kule?
and he has come to give you the word of God, first ask yourself, the years he was in darkness, did he get their light that he has come to give you? Do you need light or darkness?
Je, wewe unataka nuru ama unataka giza?
He tells you he has been in darkness for so many years.
Anakwambiaje, mimi nilikuwa nimekuwa katika giza miaka mingi kweli.
Now he wants to tell you what Satan taught him.
Sasa yeye anataka kufundisha kile shetani alichomfundisha yeye.
Are you learning light or darkness?
Je, unajifunza nuru ama unajifunza giza?
Do you want to know what Satan taught him?
Je, wewe unataka ujifunze kile alichofundishwa kweli na shetani?
Did Satan teach him how to go to heaven?
Je, shetani alimfundisha namna kwenda mbinguni?
Do you see the trap of Satan?
Unaona mtego hapo wa shetani ulivyo?
Precious servants of our Lord Jesus Christ, we have to be very careful.
Watumishi wa Mungu katika Yesu Kristo, yaani tunapaswa kuwa makini sana.
Recently, I was seeing someone was asking me,
Hivi karibuni kuna mtu akawa ananielekeza kana kwamba huyu mwanamke anatufundisha sisi yaani vitu vizuri kweli, lakini kila nikiangalia ninapata ndoto mbaya.
this lady is teaching us very beautiful things, but when I see them, I get bad dreams. I asked the person, what did she teach you?
Sasa mimi nikamuuliza, hivi kwani anakufundisha nini?
She said, you see, she was in witchcraft,
Akasema huyu ndugu alikuwa kwenye uchawi.
and now she wears exactly how they used to wear,
Sasa hivi sasa anavaa vile vile alivyokuwa anavaa kule,
and she brings the very things they used to use,
alafu analeta vile vile alivyokuwa anavitumia,
and she's teaching us exactly.
alafu anatufundisha vile vile, anatufundisha sisi siri zao zote.
She's telling us all their secrets. I told her the soul feeds from what it sees.
Nikamwambia, dada, una nafsi, kana kwamba nafsi inalishwa kutokana na kile unachoona, kile kinachosikika ndicho nafsi inakula.
What it hears, the soul eats. I told her, you are being fed with darkness.
Nikamwambia, sasa wewe unalishwa giza,
Satan is giving you his food.
yaani shetani anakupa wewe chakula chake.
I told you they are not giving you to take you to heaven.
Nikamwambia hakupatiwe vitu vitakufikisha mbinguni, yaani wewe umeingizwa katika shule ya uchawi.
You are in the school of witchcraft. That is how Satan teaches his witchcraft.
Hivyo ndivyo shetani anavyofundisha uchawi wake.
But the lady was telling me,
Lakini yule mwanamke akawa ananiambia,
but me, I've been watching Erica for a long time.
lakini mimi huyu Erica huyu nimekuwa nikimwangalia muda mrefu sana.
I told her they are teaching you witchcraft.
Mimi nikamwambia anakufundisha uchawi.
Have they told you the kingdom of light?
Je, amekuelekeza chochote kuhusiana na ufalme wa mbinguni?
Are they telling you how to put on the garment of light?
Je, anakufundisha namna ya kuvaa vazi la nuru?
She said no, she's telling us how exactly witchcraft was done.
Akasema anatufundisha tu namna uchawi unavyofanyika, yaani naye mwenyewe anavaa vile.
She's even wearing it. I told her that which you have shown me and what I'm seeing,
Na mimi nikamwambia kile ambacho umenionyesha na kile ninachokisikia,
your soul is being recruited in witchcraft.
yaani nafsi yako inaingizwa katika uchawi.
That is why in the dreams they are coming to claim their own.
Ndio maana kwenye ndoto zako anakuja kurithi ama kukiri kilicho chao.
They are coming to see if you have a connection already. If from what you have seen already you have connected.
Wanakuja kuona kama kutokana na vile ulivyoangalia kama vina muunganiko wowote kwao.
So precious servants of our Lord Jesus Christ, seek to go to heaven.
Kwa watumishi wa Mungu katika Yesu Kristo, tafuta kwenda mbinguni.
Seek the kingdom of God, not the kingdom of darkness.
Tafuta ufalme wa Mungu, sio ufalme wa giza.
The kingdom of God is light.
Yaani ufalme wa Mungu ni nuru.
To know the secrets of darkness, it is God who gives a gift.
Kujua siri za giza, yaani ni Mungu ndiye anayetoa hiyo neema kipawa.
God himself, if he wants you to know that, he will give you a gift.
Mungu mwenyewe akitaka wewe ujue hicho, yaani atakupatia kama hiyo zawadi.
But when he gives you the gift to know them, it is because of what he's preparing you for.
Atakapokupatia hicho kitu wewe kufahamu hivyo, ni kwa sababu kwa kile anachokuandaa.
When God is preparing you for something,
Kama Mungu anakuandaa kwa ajili ya kitu, atakuandaa kwa ajili ya hicho na atakupatia hicho hicho unachokitaka.
he will prepare you for that and will give you that exactly. So, precious servants of our Lord Jesus Christ,
Kwa hiyo watumishi wa Mungu katika Yesu Kristo,
yearn to know the kingdom of light,
tamani kujua ufalme wa nuru,
not the secrets of darkness.
sio siri katika ufalme wa giza.
Yearn for the kingdom of God.
Yaani pambania kuangalia ufalme wa Mungu.
So, precious servants of our Lord Jesus Christ, you have to be very careful what you are listening to.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu katika Yesu Kristo, tunapaswa kuwa makini sana kile tunachokitazama na kusikiliza.
You want to listen to former Satanists.
Yaani wewe unataka kusikiliza shuhuda za watu waliokuwa wanatumikia ufalme wa giza, hebu jiulize.
Ask yourself, this person has been in darkness for long.
Yaani huyu mtu amekuwa katika mambo ya giza muda mrefu.
You want to sit and everything he learned and put into yourself.
Yaani unataka kila kitu alichokijifunza yeye akupatie wewe.
Are you putting in light or darkness?
Je, unaingiza ndani yako nuru au giza?
Do they teach light in darkness?
Je, wanafundisha nuru katika giza kule?
I'm telling you this so that you be very careful.
Mimi nakufundisha ili uwe makini sana.
Precious servants of our Lord Jesus Christ, there are so many traps the devil has made for the soul.
Watumishi wa Mungu katika Yesu Kristo. Yaani kuna mitego mingi ambayo shetani katengeneza kwa ajili ya nafsi.
So we have to mind about the soul,
Kwa hiyo unabidi ujali sana nafsi yako, sio tu mwili wako.
not just the body. There are so many traps.
Yaani kuna mitego mingi,
Even places you go to to gather.
hata sehemu nyingine ambazo mnaenda kukutanika.
Many are looking for the big names.
Wengine mnatafuta tu majina makubwa.
Me, I'm looking for the big name pastor to go and gather there.
Mimi nataka nikaabudu kwa mchungaji mwenye jina kubwa.
Precious servants of our Lord Jesus Christ.
Watumishi wa Mungu katika Yesu Kristo, wengi wameenda katika giza kwenda kupata umaarufu, kupata pesa.
So many have gone to darkness to get fame, to get money. And when they get that fame, if you go to Satan for fame, when you were thinking of being a pastor, he will tell you, stay with that where people know you.
Sasa wengine wakipata sasa ile pesa, ukienda kwa shetani kwa ajili ya umaarufu, wakati ulikuwa unawaza kwa mchungaji, atakwambia baki hapo hapo ambapo watu wanakujua.
He'll give you your fame and everything from there.
Atakupatia utajiri na umaarufu pale pale ulipo, lakini ukiwa unatumikia yeye.
But when you are working for him, Satan has a plan for adults.
Yaani shetani ana mpango kwa ajili ya shaka, kwa ajili ya watoto na mipango hiyo.
He has a plan for children. Your child, you see the loved one, the very young one.
Yaani umeona yule mtoto mdogo kabisa unampenda,
Satan has no mercy for that young one.
yaani shetani hana hata huruma naye huyo.
For you, even you adult, you don't put on makeup.
Yaani wewe mwenyewe usikute mkubwa upaki makeup,
But Satan has prepared a doll.
lakini shetani kaandaa hii midoli.
The doll has put on a weave hair,
Yaani hii midoli unayopatia imeweka nywele bandia, ina kucha ndefu, inavaa viatu virefu, inavaa visketi vifupi, inaweka lipstick.
the long nails, the high heels, the miniskirt, the lipstick, everything, the makeup on the eye.
Yaani kila kitu kwenye macho ambao unapaka.
You go and buy that doll for your young one.
Unaenda kununua kile kimdoli kwa ajili ya mtoto wako.
The baby is ever with the doll looking at it,
Yaani mtoto anakiangalia kile kidoli, anakitamani na kukitazamia, anaangalia ile lipstick ile, anaangalia zile kucha.
admiring it, looking at the lipstick, admiring the long nails. So for you, you don't know.
Kwako wewe hujui, lakini shetani anajua.
But the devil knows. He's busy teaching the young ones this.
Anapambana kuwafundisha hawa watoto,
He's busy teaching the young ones this.
anapambana kuwafundisha hawa wadogo.
So we have to be very careful.
Kwa tunabidi tuwe makini sana.
That young child you see, the soul is not young as you see the body.
Huyo mtoto mdogo unayemuona, yaani ile nafsi yake si ndogo ndogo kama unavyodhani.
Those young ones see, they can understand God.
Wale ambao ni wadogo ambao wanaelewa Mungu.
Remember John the Baptist, 5 months in the womb, recognized Christ in the womb of Mary
Kumbuka Yohana Mbatizaji, yaani miezi 5 tumboni, akaweza kumtambua Yesu Kristo katika tumbo la Mariamu.
and leaped with joy
Akaanza kurukaruka ndani ya tumbo alipokuwepo bado ndani ya tumbo la mama, lakini alikuwa na miezi 5 tu katika tumbo.
while in the womb, but 5 months in the womb. So in whatever we do, it should be glorifying God.
Kwa hiyo katika kila kitu tunachokifanya, yaani tunapaswa kukifanya katika kumtukuza Mungu.
So be careful whatever you do.
Kwa hiyo kuwa makini kwa kila kitu tunachokifanya.
Even if you are a man, why should you buy the clothes which are very, very tight?
Hata kama ni wewe ni mwanaume, kwa Nini uvae mavazi ambayo yakuweza kukubana sana?
The reason they are very tight, so that your body can be seen, how the shapes of your body.
Yaani ukiona kama vile zinakubana, unavaa kwa lengo mwili wako kuonekana, ili mradi mwili wako ukapata kuonekana vizuri, ili mradi unapotembea,
So when you are walking, your mind will be that now people are looking at your body.
yaani lengo ukapata kuadhirisha watu wanaangalia mwili wako sasa.
So even if you are praying, your heart will be, people are now looking at me how I am.
Yaani hata kama unaomba sasa, yaani moyo wako utakuwa sasa watu wananiangalia.
So you have to be very careful.
Yaani unabidi uwe makini sana.
Even if you are going in ministry, don't be deceived that you need some big man of God
Yaani hata kama uko katika huduma, yaani usidanganywe. Oh, lazima uwe na mtu mmoja mkubwa Mungu
to come and pour a bottle of oil on you.
eti mpaka aje akumiminie chupa mafuta au pako sijui.
Precious servants of our Lord Jesus Christ, you think in the supermarket where they're selling those bottles,
Watumishi wa Mungu katika Yesu Kristo. Unadhani pale supermarket wanapouza yale zile chupa, unadhani pale zimejaa na upako mule ndani?
you think it is full of oil, anointing? You think the supermarket has a lot of anointing because there are so many bottles?
Unadhani kwamba pale supermarket kuna upako ambao kutokana na zile chupa?
No.
Hapana.
Christ means the anointed.
Yesu Kristo yeye ndio maana yake kwamba ni mbarikiwa.
Christ means the anointed.
Yaani Kristo maana yake ni yule aliyekuwa na upako, ni ukweli.
It is the truth. So when you are seeking God, don't look at a human being and say, once this one will pour the oil on me,
Sasa unapokuwa unamtafuta Mungu, usimwangalie mwanadamu kwa kusema huyo sasa akinimiminia mimi mafuta haya basi kila kitu kiko sawa.
everything is done. Your journey with God, it matters on your personal daily walk with God.
Yaani safari yako na Mungu inajalisha katika kutembea kila siku na Mungu.
How do you take your day with God from the time you wake up?
Unachukuliaje siku yako kuanzia pale unapoamka?
What happens in your thoughts?
Kitu gani kinachoendelea kwenye mawazo yako?
Which places you go to?
Ni wapi na wapi unapokwenda?
Which decisions do you make in your heart?
Ni maamuzi gani unayofanya katika moyo wako?
Do you obey the voice of the Holy Spirit?
Je, unasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu?
That is where you walk with God.
Hapo ndipo unakuwa unatembea na Mungu.
Precious servants of our Lord Jesus Christ, your soul is very important.
Watumishi katika Bwana Yesu, nafsi yako ni muhimu sana katika vitu vyote.
Of all things, focus first on your soul.
Anza kuangalia muhimu.